Ni sauti za wawili hao waliokutwa na mkasa huo wa kujinasa wakati wakifanya tendo la ndoa, japo kunusuriwa maisha yao kwa mkasa huo, ambapo Channel 10 mara baada ya kupata tetesi juu ya tukio hilo ikafuatilia na hatimaye kufika katika moja ya gesti zilizopo katikati ya mji wa Babati maarufu kama Tiger, ndipo ikashuhudia ndugu na jamaa wakifanya jitihada za kuwatoa wawili hao kuwaishwa katika matibabu. Hata hivyo, kituo hiki hakikuishia hapo, ikafuatilia mkasa kujua hatma ya maisha ya wawili hao, ndipo ikapiga hodi kwa mganga Anet Muteu, raia wa Nairobi, Kenya, ambaye ndiye aliyenusuru maisha yao, huku Channel 10 ikishuhudia uchapaji viboko kwa watu hao, ikiwa ndiyo matibabu ya kwanza kuwaachanisha. Lakini Anet Muteu ameiambia kituo hiki kuwa hili ni tukio la saba kutekeleza barani Afrika na hapa Tanzania ni tukio la kwanza, ambapo anaionya jamii nzima juu ya uwepo wa virusi vya ukimwi, na yeye huweka mitego yake ya namna hii pale anapopata malalamiko ya upande wowote, hususan kwa wanandoa, lengo likiwa ni kupiga vita usaliti katika ndoa pamoja na maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Inaonya ya kwamba watu watulie na ndoa zao. Siku hizi kuna maradhi, unaona eh? Ukimwi yani hii HIV imekuwa tishio sana. Tumezika watu sana, lakini watu bado hawa. Nadhani hii sasa itakuwa fundisho. Unasikia vile yule anavolia ya kwamba nisaidieni, nisaidieni. Na kama tungechelewa kidogo tu kweli wangeaga dunia.
Hii inaweza ikawa ni msaada mkubwa kwa serikali katika upigaji vita wa mimba mashuleni pamoja na mimba za utotoni kwa ujumla.
Unaona? Mimi sitajali ya kwamba huyu ni mwanafunzi, ya kwamba mimi mitego yangu nikiletewa malalamiko ya kwamba tege nitatega, mimi sijui ya kwamba huyu ni mwanafunzi au nini. Anayejiingiza yeyote kwenye mambo ya uasherati, huyu ni mtu mzima.
Naye mwanamke aliyepatwa na mkasa anaanza kutoa funzo hili.
Funzo gani unatoa kwao?
Jamani, watulie na ndoa zao jamani.
Kutoka hapa katika mji wa Babati mkoa wa Manyara, mimi Elia Kimani wa Channel 10.